Mitume sura yake ya pili na mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Sura ya pili ya Matendo mstari wa kwanza na ule wa 4, Biblia inasema hivi: Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Tutaonyesha mambo matatu ambayo yalionekana siku ile ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste kuliashiria vitu vitatu ambao labda inaweza kuwa nne, lakini ninaweza kusema vitu vitatu ambao tutajifunza juu ya vile vitu ambao viliashiria ile siku ya Pentekoste. Kwa muda wetu ni kusema kwamba ili neno tunalolisema Pentekoste, ili neno tunalolisema Pentekoste liko neno la Kiyunani ambalo linazungumza 50. Pentekoste maana yake 50. Watu wakijiita kwamba sisi ni wa Pentekoste, na maana yake wanajiita sisi ni wa 50. Maana yake Pentekoste ni 50. Sasa ndio hilo neno linasema kwamba linamaanisha kwamba ni neno siku 50. Wakasema kwamba ni siku 50. Sasa hii Pentekoste kwa Wayahudi ilikuwa siku walikumbuka agano la pale Sinai. Wakati Waisraeli walipotoka katika Misri, walitembea kufika katika mlima Sinai, walitembea siku 50 kwa kufika pale kwenye mlima wa Sinai. Na wakati walipofika kwenye mlima wa Sinai, Mungu alimuita Musa akafanya agano na Israeli. Mungu akafanya Israeli kama taifa lake na akawapa amri 10. Na akawapa amri 10. Na wakati huu Waisraeli walipoondoka kufika katika nchi ya Kanaani, walikuwa wanakumbuka hii siku 40 kutoka kwenye Pasaka na wanaingia kwenye sikukuu ya Pentekoste ambao waliita wao kwamba ilikuwa siku ya mavuno, sikukuu ya mavuno. Yaani ilikuwa sikukuu walioiazimisha baada ya wao kuvuna mavuno yote ya shambani. Walienda kushukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa Mungu aliwafanyia njiani, na Mungu aliwapa agano na kufanya Israeli kuwa taifa na kuwapa amri 10. Walikuwa wakisherekea wakikumbuka hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakikumbuka hayo yote. Sasa hii siku hizi 50 ambao walikuwa wakikumbuka ni kutoka katika Pasaka, waliita kwamba kwa namna nyingine waliita kwamba ni sikukuu ya majuma. Na maana kutoka katika Pasaka walihesabu majuma 7. Ile majuma 7 ukipiga hesabu ya ile majuma 7 ni siku 49. Na akawaambia sasa muongeze siku ingine moja ili zifike siku 50. Na hizo siku 50 zilipofika, Wayahudi mahali popote walipokuwepo walikuja kusherekea hii sikukuu kwa kumtolea Mungu sehemu ya mavuno na sadaka za aina mbalimbali. Hawakukuja mikono bure mbele za Mungu. Kama hivi leo tunakuja hapa kusherekea hii sikukuu ya Pentekoste.
Kila mtu angeleta sadaka zake. Wale walio na kuku wanaleta kuku, walio na mbuzi wanaleta mbuzi, walio na mavuno ya mashamba wanaleta, vyote vimejaa hapo kuja kushukuru Mungu. Ndio gisi walifanya wenzetu wa Israeli, wanakuja kushukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa Mungu aliyoyafanya, wanavileta. Na ilikuwa amri, sababu Mungu alimwambia Musa kwamba asionekane mtu yoyote kuja kuadhimisha hii sikukuu ya Pentekoste asipoleta sadaka ya aina mbalimbali kuja kumtolea Mungu. Alikuwa amelazimisha hiyo. Na hii siku 50 ndio hiyo ninasema ya kwamba ni kutoka Pasaka mpaka wanafika ile siku ya Pentekoste, walihesabu siku 49 na siku moja wanaongeza, ndio sasa wanasherehekea hii sikukuu. Sasa wakati huo wa kusherehekea hii sikukuu, walikuja wengi wa Israeli na mataifa mbalimbali ambao waliona hii programu ya Israeli ya kushukuru Mungu na kumtolea Mungu vitu. Mataifa wengine walijiunga na Waisraeli. Na ndiyo maana ukisoma katika hii sura ya pili mstari wake wa 4 hapa mstari wake wa verse yake ya 5 inasema kwamba na huko Yerusalemu walikuwepo Wayahudi, watu wa mchao Mungu waliotoka katika kila nchi duniani. Yaani kulikuwa kumekusanyika watu kutoka nchi mbalimbali, walikuja kusubiri hizi siku 50 zienee ili washerekee hii siku ya Pentecost. Walikuwepo Waisraeli, walikuwepo na wa mataifa, walikuwepo pale. Sasa walikuwa tayari wameshajiunga na Waisraeli, walifurahia programu ya kumtolea Mungu. Walikuwa wamekuja. Sasa wanakuja kukaa kwenye vyumba vya wageni, kwenye mageti, wanapanga kule, wako wengi kabisa. Wako wengi kabisa, wanasubiri. Sasa hizi siku 50 zilipoenea, Biblia inasema kwamba kulitoka kitu, kulikuja kitu. Hiyo inasema hapa siku ya Pentecost ilipofika, ndio huyo mwandishi ameandika hapa, siku ya Pentecost ilipofika, anasema kwanza walikusanyika wote pamoja, wakasikia ghafla sauti. Wakasikia ghafla sauti. Mitume hii wakati ya Pentecost walikuwa kwenye nyumba, kwenye ghorofa la juu, na wale wengine ambao walikuja sehemu mbalimbali hii siku ya Pentecost walikuwa sasa wanasubiri kwenye hekalu. Sasa huku wa mitume wamesikia kitu kimekuja ghafla kama upepo. Kwa maana ili neno ghafla hili limetafsiriwa katika lugha ya Kiyunani kwamba ni hivi kwamba linabeba wazo ya kuwa kitu fulani kilichotokea kwa mshangao, kwa kushangaza. Hili neno ghafla Wayunani wanalitafsiri kwamba ni kitu kilichotokea kwa hali ya kushangaza, kwa hali ya kushangaza, au ni kitu kilichotokea bila wao kutarajia. Ni vile Wayunani wanatafsiri neno ghafla. Sasa wakasikia uvumi kutoka juu. Katika tafsiri za Kiebrania wanasema ya kwamba kulikuwa kelele nyingi katika anga. Na hizo kelele nyingi zilipokuwa katika anga, wa mitume mule ndani walianza kujisikia kwamba hawana usalama. Walianza kuwa na hofu, walianza kuwa na woga. Ule usalama ukawa unaanza kuwatoka. Wakasikia kwa ghafla upepo unaingia. Upepo unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuja kwa nafsi ya tatu ya Mungu, Roho, kushuka duniani ilikuwa ni ajabu. Labda unasikia huyu Roho, Roho, Roho ni nafsi ya tatu katika uungu ambayo ndio ilishuka hiyo siku. Kulikuwa na kelele nyingi. Huyu mwandishi anasema kwamba kulikuwa uvumi kama uvumi wa upepo. Yeye anasema kama, yani anataka kusema kwamba huu uvumi ambao ulikuwepo siku hii ulikuwa kama wa upepo, lakini ulikuwa sio kawaida ya upepo mwingine wa kawaida. Yeye anasema ulikuwa kama ule upepo, kwa sababu kama kimbunga kinakuja, mnajua watu ambao waliishi sehemu za baharini, Kuna kile wanaita kimbunga. Kimbunga kinapokuja ndani ya bahari kinaletaka kelele nyingi, yaani kinakuja kinavuma, hata mkiwa ndani ya bahari nyinyi wenyewe mnaanza kuogopa, aseme hapa maisha yetu yanatoweka, hatutapona, kwa sababu kinaletaka uvumi wa mingi, kinarusha maji, na kuna wengine wanasema hata mchanga wa kule chini kimbunga kinakuwa kinaurusha kutupa juu. Na hata wakati mnakutana mko baharini, sheti kabla hata kijafika kwenye mji, utaanza kujisikia kwamba hatuna usalama, utaanza kujisikia kwamba amani haipo. Na sasa yeye mwandishi anasema ilikuwa kama upepo, lakini sio ile hali ya kile kimbunga ambayo kilikuja au ule uvumi ulikuja, ulikuwa tofauti na kimbunga. Yaani ulikuwa wa ajabu, ulikuwa na kelele nyingi na uvumi nyingi, na hali yote ilikuwa imebadilika. Wakastuka, kimeingia tu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Na wakati walipokuwa wanaadhimisha hiyo siku ya Pentekoste, tunasema kwamba kulikuja vitu ambavyo vilionekana siku ile ya Pentekoste. Kitu cha kwanza waliona upepo. Cha pili wakaona nini pale? Mwandishi anasema nini? Ndimi za moto. Cha tatu Roho akashuka. Sasa hiki kitu ambao tunasema kwamba Roho kutoka katika lugha ya Kiebrania, roho wanaita ruach. Ruach. Huyu ruach inamaanisha kwamba ruach ni upepo, ruach ni pumzi, ruach ni roho. Ama kwenye lugha Kifaransa ruach au ruaki, ukitaka kuandika Kiswahili. Hii ruach wanaandika tu kama ninavyosema ruach, lakini ile iko c na h kule, usitie herufi nyingine kule. Iko ruach tu. Na hii ruach ni roho, ni upepo. Ruach ni pumzi, ruach ni roho. Na sasa katika Agano la Kale walikuwa wakitumia hili neno ruach hasa hasa kwa roho wa Bwana. Hasa hasa kwa roho wa Bwana. Sasa wakaona ule upepo umekuja na ukajaa nyumba yote waliokuwepo. Je, sasa ule upepo Roho Mtakatifu ameashiria kwa vitu vitatu. Na hivi vitu vitatu vyote vilikuwa na maana yake. Havikukuja bure, vilikuwa na sababu. Vilikuwa na maana yake vilipokuja. Wakati upepo ulipokuja, upepo kama vile nilivyosema kwamba katika unavyofasiriwa huu upepo ulikuja kwa ghafla, na huo upepo ulipokuja kama ilivyo tafasiri yake kwamba ni pumzi. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo utaona wanaifasiria upepo kama pumzi. Ni pale tunaanza kuona ile neno upepo kama ile neno pumzi. Biblia inasema kwamba Mungu alipoumba Adamu, Adamu aliumbwa lakini alikuwa sio nafsi hai. Mungu akapulizia, akafanya nini? Akampulizia pumzi ya uhai, Adamu akawa hai. Ndio ile ruachi, ile pumzi ya Mungu ndio wanaita ruachi katika lugha ya Kiebrania. Akampulizia pumzi ya uhai akawa hai. Ukilikuta kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa 9 na wa 10, tunaona pale Ezekieli anatafsiri kwamba huyu ruachi ni upepo. Ezekieli aliona bonde ambalo limejaa mifupa. Mungu akamwambia tabiri ili upepo uje uingie ndani ya hiyo mifupa na itapata uhai. Ezekieli akatabiri, ule upepo ukaja ukaingia ndani ya mifupa mikavu, mifupa ikapata uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile tunasema kwamba huyu ruachi ni pumzi, ruachi ni upepo kulingana na tafsiri ya Waebrania na jinsi inavyotafsiri katika Biblia yetu ni kwamba Mungu alipulizia Adamu pumzi ya uhai. Kwa Ezekieli tunaona wanatafsiri kwamba aliambiwa atabiri upepo uje pembe nne za dunia, na Ukaja ukaingia kwenye mifupa, mifupa ikapata uhai. Kwa hiyo ndio hiyo pumzi. Tukisema pumzi, tukisema upepo, ina maana tukisema roho katika Kiebrania tunafasiria ni kitu hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema kwamba muda wetu tu umekuwa mfupi na tutafupisha tu mpaka tuelewe sisi wote. Na hii pumzi ya Mungu ilipokuja kushuka ndani ya mitume, ilipokuja kushuka ndani ya ile jengo ambao mitume walikuwepo, ilikuwa na sababu. Sababu mojawapo ilikuwa kwamba inakuja kulipa kanisa uhai. Ilikuwa inakuja kulipa kanisa uhai. Yaani hakuna uhai kama hakuna pumzi ya Mungu. Kanisa likapata uhai. Kanisa lilikuwa linakuja kupata uhai kutoka pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analipulizia kanisa lake kupata uhai. Unajua mitume wakati Yesu alienda, walienda kukaa kwenye gorofa, lakini walikuwa na wasiwasi, watu ambao wamejaa woga, walikuwa ambao hawawezi kufanya lolote. Lakini wakati ile pumzi ilipokuja kulipa kanisa uhai, ndipo kanisa lilisimama. Amen. Ndipo kanisa lilisimama ilipopuliziwa ile pumzi ya uhai ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo chanzo cha uhai. Ukisoma kwenye Ayubu sura ya 33 mstari wa 4 utapata hilo neno hapo. Samahani tu kweli. Kwani ule upepo wa siku ya Pentekoste ulikuja kuleta pumzi ya kiroho ndani ya waamini. Au kwa namna nyingine ulikuja kuleta mawazo ya kiroho ndani ya waamini. Ulikuja kuleta mawazo ya kiroho. Ulikuja kuleta pumzi ya kiroho ndani ya watu. Na ndio ile Paulo anasema kwamba mkienenda kwa roho msifuate mwili tena. Mkienenda kwa roho msifuate mwili. Kwa sababu tuliishapuliziwa pumzi ya kiroho, na ile pumzi ya kiroho inakuja kutupa mawazo ya kwenda kufanya kile Mungu anachokitenda, anachokipenda. Sio kwamba vile tunavyovipenda tena. Kwa sababu tunakuwa na kanisa limepata pumzi ya uhai ambayo imetoka kwa nani? Kwa Mungu, yenye asili ya nini? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote pamoja. Tunaelewana vizuri? Sawa. Ndivyo tunataka kuonyesha. Jamani, natoka hapo sababu muda wetu, naenda kwa moto. Naenda kwa moto. Nilisema kuna vitu vitatu viliashiria siku ya Pentecost. Kulikuwa moto. Biblia inasema kwamba ndimi za moto ziligawanyika katika kwa kichwa cha kila mmoja wapo wale walikuwa mule ndani ya gorofa. Sababu ndani ya gorofa mlikuwa watu 120. Kulingana na hesabu ya Biblia. Ndio kisi inasema walikuwemo watu 120 wale walikuwa kwenye gorofa. Sijasema hao ambao walikuwa ndani walikuwa wasubiri ile siku ya Pentekoste kwenye hekalu. Ambapo mitume baada ya kujazwa kupokea hiyo vitu ndio sasa wakaja kwenye hekalu. Na walipohubiri watu 3,000 wakaokoka. Wakaunganishwa moja kwa moja kwa lile kanisa. Sasa moto unashuka. Sasa ule moto nao uliashiria nini? Ule moto nao uliashiria nini? Moto. Unaona Waisraeli walipotoka Misri, nitakuwa ninakamata agano la kale ninaingiza kwa agano jipya, sababu ile agano la kale ilikuwa kimvuli ya mambo ya agano jipya. Kwa sababu kuna vitu ambao agano la kale walivifanya hawakuvielewa zaidi, kumbe vilikuwa vikiashiria kwamba agano la kale litakapokuja ilikuwa kimvuli ya kwamba kutakuja kitu ambacho kitachukua nafasi ile ya kimvuli kuwa kitu ambayo ni halisia. Sasa pale Mungu alipoongoza Waisraeli kutoka kule nchi ya Misri kwenda Kanaani, Mungu aliwaongoza katika vitu viwili.
Aliwaongoza kwenye wingu na kwenye nguzo ya moto. Ndio vitu viwili aliwaongoza nayo. Nguzo ya moto iliwaongoza mchana, na lile ingine nguzo, wingu lingine liliwaongoza samahani, nguzo la moto liliwaongoza usiku, na ile ingine wingu lingine liliwaongoza mchana. Sasa ukiangalia katika tafsiri za Talmudi za Kiebrania zinasema hivi, katika lile wingu lilipokuwa ile nguzo ya moto ilipoongoza Waisraeli, mule ndani ya ile wingu, ndani ya lile nguzo la moto mulikuwa maandishi mawili, mulikuwa andishi na mulikuwa herufi mbili, mulikuwa hash na ye, si ndio? Ye tuseme nini? Si ndio hivyo? Inaeleweka?
Mm.
Si yetu?
Yeah.
Sawa. Ndio hizo herufi mbili zilikuwa zinaonekana mule, na zile herufi mbili zile ndio zilitafsiri jina Yahweh. Ilionyesha kwamba ule moto ulirepresent nafasi ya Mungu kuongoza Israeli, ambao ndio herufi mbili zilikuwa zimeandikwa mule ndani, hash ye, ya kwamba Yahweh, kwamba Mungu mwenyewe katika ile nguzo ya moto ndio alikuwa mule ndani kuongoza Israeli mwenyewe. Na wakati wa Pentekoste moto nao ulikuja ukashuka ndani ya Pentekoste kwenye kwa waamini, ni kwamba Mungu mwenyewe anakuja kushuka kukaa ndani ya kanisa lake mwenyewe. Bwana asifiwe. Anakuja mwenyewe aje kukaa ndani ya kanisa lake mwenyewe. Pili, anakuja mwenyewe ili aliongoze kanisa lake, kwa sababu ile nguzo ya moto kwa Waisraeli iliwaongoza. Wakati iliposimama Israeli walisimama, na wakati ilipoanza kufanya safari kuongoza Israeli walivunja kambi na wanafuata ile nguzo ya moto. Kwa hiyo alikuja kuleta uongozi ndani ya kanisa. Na cha tatu ni kwamba ilileta nuru. Kwa hiyo kanisa ni nafasi ya nuru. Kanisa sio mahali pa giza. Kwa kuwa ule moto ulileta nuru. Na kanisa inapaswa kuwa kitu cha nuru, sio cha giza. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9, sura ya 9 ile sijui mstari wa 6 unateremka, Yesu anaambia watu hivi, anawaambia watu hivi, wakati mimi ningali katika dunia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Na katika Mathayo 5 mstari wa 14 anasema hivi, anawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapa?
Ndio.
Yeah. Yesu anasema wakati wowote mimi ningali katika dunia, mimi ndio nuru ya ulimwengu. Na baadaye anageuka kwenye Mathayo anawaambia wale wengine ya kwamba ninyi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu. Na ule moto wakati uliposhuka siku ya Pentecost ulikuja kuleta nuru kwenye wamitume ile wawe nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mahali katika kanisa ni eneo la nuru, sio mahali pa giza. Giza lolote linapoingia katika kanisa linapaswa lifukuzwe, lisikae ndani ya kanisa, kwa sababu kanisani ni mahali penye nuru. Sasa ile wingu tena ile, huo moto ulikuja kulikinga kanisa, ulikuja kukinga kanisa, kwa sababu kule kwa Waisraeli huo moto, hiyo nguzo ya moto, wakati wa Misri walipokuja kwa wakati kutaka kuwapiga Waisraeli, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka ya kwamba ile nguzo ilikuwa inasimama katikati ya maadui na Israeli, inakuja kusimama katikati yao. Huko kwa maadui inatoa giza, huko kwa Waisraeli inatoa nuru ya kuongoza. Kwa hiyo ilikuwa inakuja ili kukinga lile taifa la Mungu. Na hiyo moto unapokuja ndani ya kanisa, unakuja kwa sababu ulikinga kanisa ili mapepo yasiweze kulitawala kanisa, ili giza lisitawale kanisa. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba yeye atakayeliharibu hekalu langu, na mimi nitafanya nini? Nitamharibu. Na kitakachomharibu ni huo moto, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Ni vile Biblia inatafasiri. Mungu ni moto ulao. Lakini tena ukienda vizuri na huu moto wa Mungu, utakusaidia, utakulinda, utakuchunga vizuri, utakutetea wakati giza linapotaka likuangamiza. Huo moto, mahali ambapo kanisa lina moto wa Mungu, shetani Makao hapo, wala giza lolote liweze likatawale mahali pale. Lakini kwa sababu kanisa la leo limeshaharibu moto wa Mungu ndani yao, ndio maana kanisa linakuwa nachezewa na mapepo. Ndio maana kanisa linakuwa nachezewa na falme za giza. Sasa tulishapoteza moto wa Mungu. Kwa sababu ule moto ule ndio unateketeza. Ule moto ule ndio unateketeza mapepo. Tunaweka hata mikono kwa wagonjwa wanapona kupitia tu ule moto ambao Roho Mtakatifu anaushusha ndani yetu. Mapepo yanatoka. Na huo moto unatusaidia, unasema ya kwamba tutakanyaga hata shetani kwenye kichwa, yeye atatunua kwenye nini? Kwenye kisigino. Tutakula vya kuvisha na tutatuzuru. Kwa sababu tuna nini? Ule moto wa Mungu ndani yetu. Lakini kama huko kanisa linachezewa namna zote na watu waovu. Fikiri kwanza kidogo. Fikiri kwanza kidogo wakati ule wa uamsho. Wazee wanatafsiri sana simu wakati wa uamsho. Wakati wa uamsho uende kule nje, uje unafanya vyako vya ovyo ovyo kule. Sasa tuingie kwenye ibada hapa, tuanze kuimba. Tuone kama ile wakati wa uamsho unaweza ukamaliza ibada hapo. Ni wakati moto wa Mungu ulikuwepo. Wewe ukija unafanya vyako kule. Wao kwa sababu roho wa simu na kuambia hautakaa, utashikwa na unatolewa nje. Lakini kwa leo hauwezi kuambia mtu, kutoa mtu nje kwamba nenda ukatubu. Kwa sababu gani? Hata katika viongozi kuna watu wengine wanashiriki mambo ya giza na wataanza kuwatetea wale. Alafu kanisa litaanza kudhoofika sababu tunafanya nini? Tumepoteza moto wa Mungu na tunachukua chanzo kingine cha moto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba huo moto ninaweza nikautafsiria angalau kwa mambo sita ambayo nitayasoma leo. Kwanza ni kuwepo kwa Mungu katika kanisa lake. Pili ni kutia nuru ndani ya kanisa. Tatu, kuleta utakatifu ndani ya kanisa. Ule moto kuleta shauku ya Mungu ya maombi, shauku ya kufanya kazi ya Mungu. Wakati moto wa Mungu upo, unaleta shauku ya watu kuomba, unaleta shauku ya watu kuhubiri, unaleta shauku ya watu kufanya kazi ya Mungu. Na ikiwa watu unasikuta ndani ya kanisa wako baridi baridi, ni kwa sababu moto haupo. Mambo pili, tano, inaleta ulinzi kwa kanisa. Sita, unalipatia neno la Mungu nguvu ya kuchoma ndani ya mioyo ya watu wakati unapolihubiri na ule moto wa Mungu. Kulingana na kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 36 na ule wa 37. Wakati wa Petro wanatoka sasa kule kugorofa, wanakuja kwenye hekalu, wanakuta wako pale. Petro anaanza kuhutubia ya kwamba sisi saa 3 hatujalewa, lakini ni yule Yesu ambao nyinyi mlimuua. Ndio akaanza kushuhudia mambo hayo kwa Wayahudi. Wayahudi wakamuuliza Petro, Biblia inasema Wayahudi wakachomwa na yale maneno. Wakamuuliza Petro na mitume wengine, tufanye nini basi? Petro akawaambia kwamba mtubu na mkabatizwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huo moto ndio unasaidia neno la Mungu lipate kupenya ndani ya mioyo. Lakini mkihubiri neno la Mungu na hakuna moto wa Roho Mtakatifu, watu wataliona ni kawaida tu. Kama mama ile kawaida tu. Lakini likihubiriwa na kuna moto wa Mungu, nakuta watu mpaka wanatengeneza maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshasoma hapo. Basi nasema hivi, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ndio hilo neno sasa letu la mwisho, tuishie hapo. Wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mnaelewa neno kujazwa? Ni kwamba kwa tafsiri ya haraka ni kwamba chukua kikombe kina maji ambayo haikujaa, ongeza mengine, unajaza, ndio kinajaa kabisa. Kwa tafsiri ya haraka hiyo ndio kujazwa, ndio kujaa. Lakini sasa Biblia inasema kwamba watu wakajawa na Roho Mtakatifu. Ile neno kujawa na Roho, kujaa na Roho Mtakatifu nataka kusema nini? Ili linataka kuonyesha kwamba katika Agano la Kale Mungu alikuja kutumika na watu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wakati unapokuwa na huduma kama hivi ninavyokuwa nayo, anakuja Roho Mtakatifu ananitumikisha, ananitumikisha. Baada ya mimi kumaliza, Roho Mtakatifu anajiondokea tena. Sasa hii kujazwa ambao wanatumia, wanasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Inataka kusema ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja, hatatoka tena ndani ya waumini, atabaki milele ndani ya muumini na kumuongoza muumini mpaka kumfikisha katika hatua ya kuingia ndani ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hili inataka kuonyesha wakajazwa, ni kwamba watajazwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hataondoka tena milele, atakaa ndani ya waumini siku zote ya maisha yao. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, huyu Roho huyu tusimuhuzunishe, kwa sababu yeye amekuja, sio kwamba amekuja tena ataenda, amekuja kukaa ndani yetu milele. Na kwa kuwa atakuwa ndani yetu milele, yeye ndiye ataliongoza kanisa mpaka liingie ndani ya uzima wa milele. Kwa hiyo huyu sio vizuri tumuhuzunishe, tusimuhuzunishe, kwa sababu tukimhuzunisha tutakuwa tumepata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu hawajaelewa, basi naomba niendelee tu na somo nilimalize, tuingie kwenye kikao kingine cha watoto wa Sunday school. Huyo Roho alikuwa anakuja anafanya kazi. Ukisoma kwenye Zaburi ya 51:11, Daudi anasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu, kwa sababu siku ile alikuwa anakuja kufanya kazi na anaondoka. Ndio maana lugha ambayo hii Daudi ameitumia katika Zaburi ya 51 mstari wa 11 na katika Nyakati wa Kwanza 12 na 18 na Waamuzi 15 mstari wa 4. Roho Mtakatifu aliposhuka na wote wakajazwa. Kwenye tafasiri zingine inaonyesha kwamba Roho aliposhuka alikuja kudhihirisha agano jipya. Alikuja kudhihirisha agano jipya. Baada ya nini? Baada ya anguko la Adamu, baada ya Israeli kuvunja agano lako na Mungu, Mungu alitayarisha kufanya agano lingine jipya, ambao agano hili litaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni agano la utakatifu. Na Roho Mtakatifu aliposhuka alikuja kudhihirisha ile agano jipya, kuja kulishimika lile agano jipya. Haleluya. Haleluya. Alikuja kulishimika lile agano jipya, kulithibitisha kwamba agano hili litaongozwa na Roho Mtakatifu na ni agano la utakatifu. Na ndio maana unakuta wakina Anania walitaka kuingiza mambo mengine ya kichorochoro, anapiga Roho Mtakatifu anaondoka, kwa sababu anakuja kufanya agano la utakatifu. Baada ya anguko na uvunjaji wa agano la kale la Waisraeli, Mungu aliamua afanye agano jipya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja kulishimika agano jipya ambalo litaongozwa na Roho, na agano hilo ni la utakatifu. Sio kwamba watu wa Mungu ambapo mnaishi kanisani kuishi na mambo mengine ya vichorochoro sio sawa. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwani asili ya huyo Roho ni utakatifu, na wakati anapokaa ndani yetu anahitaji sisi kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu asili yake ni utakatifu. Kwa hiyo huyo Roho ndio amekuja kufanya hivyo. Roho amekuja kuingia ndani yetu kabisa, kutoa asili ya kifo na kuleta asili ya uzima ndani yetu, kwani hakuna uzima ndani yetu kama hakuna Roho wa Mungu.
Na ndio maana Biblia inatuambia hivi ya kwamba asiye na roho wa Mungu huyo sio wa Mungu. Kwa hiyo yeye anapokuja analeta asili ya uzima. Kwani roho wa Mungu ndiye anatupatia uzima, anatuondoa katika kifo na anatuingia kwenye uzima. Angalia kwenye Biblia inasema hivi, aliyeungwa huyo roho anakuja kutuunganisha sisi na Mungu. Roho wa Mungu na roho zetu ziwe kitu kimoja. Anakuja kutupatanisha roho wa Mungu na huyo roho wetu sisi kiwe kitu kimoja, kulingana na Paulo anavyosema ya kwamba aliyeungwa na Kristo huyo ana roho moja na Kristo, na yule aliyeungwa na kahaba ana mwili moja na kahaba. Kwa hiyo roho wa Kristo alipokuja ndani ya kanisa alikuja kufanya muungano wa roho zetu na roho wa Kristo. Na roho wa Kristo ametufanya ili kufanya nini? Ili kutupa uzima. Kwa hiyo sisi na Kristo tunapoungana kupitia njia ya roho tumekuwa kitu kimoja na Kristo. Na ndio maana tunafisha matendo ya mwili na tunaenenda katika roho, kwa sababu sisi na Kristo tumekuwa kitu kimoja. Asante, nisiwachoshe sana, basi nishia. Mungu abariki neno lake. Amen.